Okay, meneja, YouTube umetoa orodha ya weekly top artist, yani kwamba msanii bora ama wasanii bora wa wiki katika upande wa YouTube, ambapo msanii Harmonize ameweza kushika nafasi ya kwanza akifuatiwa na Diamond, akifuatiwa na Zuchu, nafasi ya nne Marioo, nafasi ya tano Mbosso. Hiyo ni top 5 ambayo nimekutajia kwamba Harmonize ameweza kushika nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya watazamaji 821,000 kwa wiki. And then Diamond akiwa na watazamaji 760,000 kwa wiki, Zuchu 717,000, Marioo 595,000, lakini pia Mbosso 568,000. Rekodi nyingine katika mziki wa Harmonize, tuzungumzie hapo.
Mimi kila siku ninavyomzungumzia Harmonize kwa mazuri, hata kama akifanya mabaya sometimes naongeaga. Unajuaga? Harmonize nimeshakwambia, sitaki kurudia tena. Sawa bana. Mashabiki mnataka mnisikilize, wa Uchafuni na wa Konde Gang. Harmonize ndo msanii sasa hivi wa Tanzania ambaye anatuwakilisha kwenye kila sehemu. Sawa bana. Kwenye ma platform tofauti tofauti kwa Harmonize anatuwakilisha, sio bana. Nyimbo zake zinapita hadi Marekani, zinapita Asia, zinapita duniani, umeelewa sijui. Yaani kuna vitu Harmonize anavifanyaga watu wengine hawajawahi kufanya. Umeelewa sijui. Alafu tukiongea tunaonekana tunaongea. Sasa tunaongea nini watu? Tunaongea vitu ambavyo tunavyoviona. Au sio bana? Mimi Harmonize sijui kuna machati ya wiki, sijui kwa siku. Mimi naona kila siku. Hivyo ni vitu vya kawaida tu kwake. Sawa bana, anaondoka na viewers vingi, mimi sishangai, anaondoka na nini, mimi sishangai kwa sababu tayari ameshajizatiti na ameshajiwekea mizizi kwamba mimi sasa hivi nishakuwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi bakula yote ninayetoa hapa fresh. Sio unahangaika hangaika tena kama kuku au kunguru wanataka chakula. Huu ni muda wa Harmonize kupiga hela. Sawa bana. Alichokifanya Harmonize siku lile pale Mlimani City. Wewe unafikiri kuna msanii yote anaweza kupata ndoto kama hiyo? Nani anaweza kufanya kile kitu? Unajua kuna vitu sisi wabongo tunajizimaga data. Sawa bana. Na mbaya zaidi ni wale wale uchafuni. Yaani mwisho wa siku hawataki kukubali kwamba Harmonize sio mtu mwingine sasa. Yaani Harmonize huyu sio yule ambaye wao wamemfuga kama kuku. Sawa? Huyu Harmonize kasha kuwa anajua anachokifanya, misingi anayejua, sheria anayejua, biashara anayejua, kupika mziki, yani kupika kukoroga koroga mziki anaweza. Ndio tunakula vitamin music, au sio? Miziki ya Harmonize wewe umeshasikia chomeka chomoa mara kwa mara. Harmonize anaimba nyimbo ambazo hata rais anasikiliza, ndio maana rais ameshawishika kuja pale wapi? Mlimani City.
Tena kuna ngoma mbili anazipenda.
Kitu alichokifanya Harmonize hamna toka tupate uhuru hakijafanyika hicho kitu. Sio unanielewa? Kwa karne hii hapa hakijafanyika. Tumeshaona hapa kina Mr Nice, tumeshaona hapa akina Dudu Baya, tumeshaona hapa akina Laisi, tumeshaona hapa akina Lady Jaydee, Ma Legend, tumeshaona akina TMK Arisi, TMK nani sijui, au sio bana? Tumeshaona akina Gangwe Mobu, au sio bana? Tumeshaona sijui makundi makundi, sijui TikTok Connection, au sio bana? Tumeshaona vitu kibao, wakaja hapa akina Alikiba, akina Diamond, au sio bana? Akina nane Ebiskizi, au sio bana? Akina Mr Blue, au sio bana? Ni wasanii kibao ambao wamefanya game kwa uzuri kabisa. Lakini kumleta rais sehemu ambayo wewe unapanga umlete rais, yani serikali, yani wewe nchi mzima ukaipeleke sehemu, wewe umekuwa nani wewe? Kwa hiyo Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye ameshajishika, ameshajipata, ameshaweka kila kitu, ameshatengeza misingi. Mbele sijui kama rais ameshakuja Mlimani City, hamna kitu ambacho Harmonize sasa hivi cha kumbabaisha. Umeelewa sijui? Maana yake ameshafanya kila kitu kwenye muziki wake, na kama ndoto basi ndoto yake imetimia. Sasa hivi anakula ndoto yake, aote tena ndoto ile. Sasa anaota ndoto ya nini kama umemleta rais sehemu kama ile?
Sasa hivi anakula
Wewe rais sasa hivi anakula ndoto zake alizoziota zile anazokula, maana yake ni pesa ipo, au sio bwana? Umeelewa sijui? Hivyo albamu ile kuimba rais mchezo. Si utajiri ule?
na utambulisho juu.
Na mama amekuja pale anamwambia Harmonize mwanangu, Harmonize kijana wangu. Yaani muda wote Harmonize, Harmonize tu, Harmonize. Nimempenda sana mama Kizimkazi mitano tena. Lazima achukue. Mimi wa kwanza. Amenikosha sana. Unajua sometimes unajua siasa, unajua ndio maana nikasema mara ya mwisho kwamba mziki bila siasa uende na siasa bila mziki hauendi. Hiyo iko duniani. Umesoma sijui? Umeelewa? Kwa sababu huyo huyo rais huyo alikuwa anapenda mziki kipindi hicho. Sio kwa sababu amekuwa rais ndio asipende mziki, no, atasikiliza tu muziki kwa sababu ndo furaha yake. Mimi naamini Mama Samia Kizimkazi furaha yake ni michezo na mziki. Mimi naamini hicho kitu. Ana mambo mengi yule mama. Umeelewa sijui? Mimi nachokijua mimi anajenga uchumi, anajenga nchi kwenye furaha zake. Mimi naamini kama huko anakopiga jimu na kila kitu, anapiga tu nyimbo za ambazo anaziamini anazikubali kama za Harmonize, kama za kina Diamond, za kina Alikiba, za kina nani, au sio bana? Kwa sababu ni mwanamuziki. Yaani mimi namuona kabisa yule mama ni mtu wa michezo. Sawa bana? Yule mimi naamini furaha yake mpira na muziki.
Japo kwamba ni mtu wa dini, Allah Allah na sunni, unajua zile. Ya, lakini mwisho wa siku hii dunia bana. Kuna vitu kidogo lazima kidogo hata Mungu mwenyewe anakusamehe, kuna muda kidogo lazima ule juisi na mrija. Au sio bana? Unasahau kidogo. Unajua zile ndo kama siku ile alitoka alikotoka huko, kama siku ile alikuwa na mkutano wa wenyekiti wa nini wa Afrika sijui nini sijui nini, lakini akaona bado. Mama akaongea pale kwamba vijana wako anamuuliza bibi vipi? Mama vipi? Tunaenda kuna sherehe kweli? Akamwambia lazima nitimbe. Hujui iko chuma kiko strong hicho. Yaani kimekaa kwenye kikao zaidi ya masaa 8 9, unapanga mipango ya nchi pamoja na Afrika na dunia. Lakini mama akaenda nyumbani, au sio bana? Katulia kidogo kama dakika 3, kapiga piga nini fresh nini fresh, kala misosi fresh, haya washeni goma twende kwa Harmonize. Sio kwa nani? Kwa Harmonize au Rajabu.
Rajab.
Nani kafanya? Kwa hiyo wanajizima data tu. Wanajua mwamba kashawaumiza, mwamba kashawadidimiza, kashawatia chini huko. Anatambaa tu juu huko. Kama ndoto Harmonize alizoziota, ndoto zake zimeshatimia, sasa hivi anakula ndoto za wewe kumleta rais. Hivyo msanii gani Marekani alikuwa na invite yake amleta rais kule
Jai.
duniani? Nigeria huko nako ambako mziki kidogo ndo anautekateka Afrika, washafanyaga. Sijui akina nani wale, sijui akina nani, mimi sitaki kujua, lakini sijawahi kuona Davido amemleta rais sehemu. Sijawahi kuona Wizkid amezindua albamu amemleta rais wa Nigeria. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona kina P Square na mziki wao wote wanaimba kwenye show wanaua. Sijawahi kuona. Sio unanielewa kitu kama hicho? Ila kuna kitu kuu kimoja tu cha Kimakonde kimetoka huko Uswahilini huko, kimemleta rais Mlimani City.
Jory.
Bado sana na mpaka watasema. Kwa hiyo hapa ngoma ya Rayvanny na MARIOO, no, ngoma ya Rayvanny na Harmonize ninachokijua mimi, hata mama Kizimkazi itamfikia.
Okay.
Sasa hivi Harmonize sio mama. Kwa hiyo kile anachokifanya Harmonize, mama lazima asikilize. Hapo ndo atavumia. Mwanangu nimependa sana hii ngoma, watu woyo tunapita na kijiji. Bado sana. Anayependa nyimbo never na nusu.
Give up.
Wanaimba nyimbo zao zieleweki, ndio maana mama hazipendi. Wewe unaimba nyimbo chomeka chomoa. Leta shuka, leta karanga, leta maziwa. Mna mziki wapi na wapi? Imba mziki, vitamin music. Lazima waelewe mziki mzuri unapatikana mtaani. Asikwambie mtu. Huwezi kuimba mziki upo gorofani wewe. Umeelimika na nini uko gorofani wewe, kila kitu kipo. Njoo mtaani huku. Uone ndo unavyoishi. Ukuta watu sometimes wanakula msuba, wa mwanangu vipi au sio bana? Wengine wanakula madude yale mangada, au sio bana? Wengine sijui wanakula, wengine wanacheza mpira, au sio bana? Wengine wanafanya mazoezi ya ngumi, boxing, au sio bana? Wengine kikapu, au sio bana? Wengine kama hivi tumechili sehemu kama hii hapa Kinyamwezi tumetulia, au sio bana?
Upepo.
Nakula upepo wa bahari nini, au sio bana? Maisha yanaendelea. Lazima ujifunze vitu. Unaona watoto wa Uswahili kidogo mara wamevaa nguo imechanika, huyu upande huu amenyoa, huyu hajanyoa, huyu lasa chafu, huyu nywele. Unajua zile tunaishi hivyo, hayo ndio maisha yetu. Ukija huku lazima utaimba nyimbo za maana. Ndio maana Harmonize anaimba nyimbo zinazoeleweka. Harmonize kila siku anaimba maisha yake. Sasa wewe ukiimba maisha yako maana yake unawagusa wengi. Wewe ukisema hujanywa chai, wangapi hujanywa chai? Sasa je? Ukisema bana mimi kwa siku mlo mara moja, unaimba mlo mara moja, wangapi tumeshashinda kipindi hicho? Sasa hivi tunakula mlo mara 6 kwa siku. Lakini kipindi hicho mlo mara unavaa zile nini zile boxer hizo za Taiwan. Ukivaa baada ya wiki kuna chawa kibao zile. Oya, watu tumepitia maisha magumu ujue, mpaka sasa hivi tunakula pizza ujue. Mimi nakwambia hivyo. Sasa watu hawajui maisha hayo. Maana sio ukikuona mjini hapa umevaa laba kali nini, una visasa nini, una bling bling kidogo na tayari wewe unajua maisha niliyopitia mimi. Mimi nimeishi na kungunya na chawa boya.